Kaka nyakua. Baba nyakua. Mama nyakua. Mama nyakua. Mama nyakua. Mama nyakua. Baba yau. Baba yau. Baba yau. Baba yau. Baba yau. Baba yau. Wote nyakua. Wote nyakua. Nyakua.
Ndugu mgeni rasmi, Jeshi la Polisi Tanzania katika maboresho yake kwa kuzingatia sheria mama, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kanuni za kudumu za Jeshi la Polisi lilifanya maboresho katika ushirikishwaji wa jamii katika masuala ya ulinzi na usalama. Katika maboresho hayo, Jeshi la Polisi lilianzisha miradi ya mbalimbali ya elimu ili kuwapa uwezo jamii katika kutambua, kuzuia na kupambana na uhalifu. Moja ya miradi hiyo ya elimu ni Nyumba Yangu Salama, Ulinzi Shirikishi, Ulinzi Jirani, Usalama Wetu Kwanza, Safiri Salama, Ukatili wa Kijinsia na Watoto. Ndugu mgeni rasmi, Ulinzi Shirikishi ndiyo mradi mama wa vikundi vya ulinzi shirikishi ama sungusungu ambao unalenga kuwapa uwezo wananchi kutambua wajibu wao wa kujilinda wenyewe. Mradi huu umekuwa na mafanikio makubwa sana katika kupunguza uhalifu, kwani imekuwa ni rahisi kubaini, kukamata na kupambana na uhalifu katika ngazi ya chini kabisa ya ubalozi na mitaa ambako ndiko waliko wahalifu.
Nichukue fursa hii kwanza kukushukuru kwa kukubali kuja wilayani kwetu polisi wilaya ya Mbeya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kushuhudia na kumleta kuja kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kutoa vifaa ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kusaidia vikundi vya ulinzi shirikishi. Ndugu wageni waalikwa wote, viongozi wa mitaa ambao ni wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa na makamanda wote wanaowasimamia vijana walioko mbele yetu hapa. Kilichoko mbele yetu hapa tunachokishuhudia siku ya leo ni namna gani tunavyoweza kuwashika mkono hawa vijana wa vikundi vya ulinzi shirikishi ambao wanajitolea kulinda jiji letu la Mbeya. Kwa nafasi hiyo, afande kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, baada ya kuona changamoto zilizopo katika vijana hawa, tulikaa chini tukamshirikisha mbunge wetu wa jimbo la Mbeya, Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye ni naibu spika wa jimbo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kumshirikisha kwamba mheshimiwa, tunaendelea na vikundi vya ulinzi shirikishi, wewe ukiwa kama mbunge wa jimbo hili la Mbeya unaweza ukachangia nini kutusaidia namna gani vikundi viweze kuhamasika na kuendelea na ulinzi? Aliniahidi kwamba tutashirikiana na baadhi ya wadau werevu ili kuhakikisha kwamba tunapata namna gani suluhisho la kuendelea na vikundi viweze kufanya kazi.
Awi! Awa! Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania, Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mkurugenzi wa jiji la Mbeya ndugu yangu Amede, Kamishna msaidizi wa polisi George ambaye ni mratibu wa polisi jamii mkoa wa Mbeya, mkuu wa Field Force, wenye viti wa mitaa mliopo, mkuu wa polisi wa wilaya ya Mbeya, maofisa na askari kwa pamoja, habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu angalau kwa kutupa uhai na kuweza kukutana mahali hapa kwa siku ya leo. Kipekee ni kushukuru kwa ajili ya kuhudhuria hafla hii fupi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu tunaomba utufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais. Asilimia 36 ya askari wangu wa Mbeya kwa sasa wako kwenye promotion course. Wako Dar es Salaam, wako Zanzibar, wako Moshi. Kwa hiyo wote hao wamewaona, akamruhusu Inspector General akawapeleka chuoni, wako chuoni kwa ajili ya kupata vyeo vingine vya ziada. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Umeona tuanzishe falsafa hii ya kuishirikisha jamii kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa Mbeya unakuwa maintained, na nikuhakikishie Mheshimiwa Spika kwamba mkoa wetu bado ni salama mpaka sasa.
Huu usalama hautokani na jeshi la polisi peke yao, unatokana na polisi kwa kushirikiana na jamii inayotuzunguka. Falsafa hii tunayoitumia Mheshimiwa Spika ni kwamba Afande Inspector General ashatuelekeza kwenye PGO namba 1 para 9 inatushauri kwamba katika utendaji wetu wa kazi lazima tuishirikishe asasi nyingine za kijamii zinazotuzunguka, tushirikishe serikali za mitaa, tushirikishe serikali kuu, tushirikishe na wananchi. Na ndio pale tunakokuja kwamba ulinzi wetu unatokana na mimi na wewe. Kwa hiyo niseme katika mazingira hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana unaona tunakuja na tunakaa hapa ili tuweze kuhamasisha hili swala la wananchi. Wananchi hao wanatusaidia sana, na ndio maana unaweza ukapita Mbeya ukakuta Mbeya kote ni salama tu, ni kwa sababu ya msaada mkubwa tunaopata kwa watu hao. Lakini kipekee ni kushukuru Mheshimiwa Spika na wewe kwa sababu unatuangalia kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri katika maeneo yetu. Mungu akubariki sana. Lakini kwa hili sasa la michango iliyotolewa mikubwa, shukrani za pekee nitaomba uzitoe mwenyewe kwa huyu ndugu wetu Raphael. Kwa kweli Raphael ni mtu wetu wa karibu sana. Tunaomba na kama kuna mtu mwingine anao mapenzi mema kama Raphael atusaidie. Usalama, Mheshimiwa Spika, ndio utakao tusaidia tuweze kufanya shughuli nyingine za kiuchumi vizuri. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, niseme tu Mbeya yetu hatuna lingine kubwa, hatuna uhalifu mkubwa, ni uhalifu mdogo mdogo ambao dawa yake yote inatoka kwetu sisi. Dawa yake yote, vikundi vikishaanza kazi wala hakuna uhalifu. Mheshimiwa Spika, nalisema hili kabisa kifua wazi kwa sababu uhalifu umeanza kunitembelea Mbalizi. Tulipofungua vikundi vya ulinzi shirikishi pale Mlima Reli, sasa hivi ni historia pale. Hakuna tena uhalifu.
Fursa hii kuwashukuru sana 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 vijana wetu wanaojishughulisha kwenye hili zoezi la ulinzi shirikishi. Tunawashukuru sana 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 kwa niaba ya wananchi wote wa Mbeya. Nyinyi ndio mmefanya huko mitaa yetu iwe salama, sisi wote tukae salama, tukiwa na uhakika wa usalama wetu sisi, lakini pia na mali zetu. Tunawashukuru sana kwa sababu kazi hii mnafanya kwa kujitolea. Tunawashukuru sana. Wakati sisi ndugu zenu tunakuwa tumepumzika, nyie mko kwenye mitaa mnatufanya sisi tuwe salama. Asanteni sana kwa kujitoa kwenu. Tunawashukuru sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana kamanda wetu wa polisi wa mkoa na OCD wetu kwa ubunifu waliofanya. Unajua huwa tunasikia hizi polisi jamii zinaweza kuwa zinatajwa tajwa hivi, lakini hapa Mbeya mjini wanaifanya kwa tofauti kabisa, ambayo vijana wanajulikana, viongozi wao wanajulikana. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli wamelifanya kwa utaalamu wa hali ya juu sana. Mimi nichukue fursa hii pamoja na kuwashukuru kwa sababu jambo hili linatufanya kwenye mitaa yetu tuwe salama, lakini pia niwapongeze kwa sababu mmetumia ubunifu huu kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa salama. Maeneo ya mijini huwa yanakuwa hatarishi sana, lakini hapa Mbeya mjini kila mtu yuko salama kwa sababu hiyo. Tunawapongeza na tunawashukuru sana. Na sote tunafahamu katika hali ya kawaida idadi ya askari iliyopo haiwezi kumlinda kila raia. Na hapa tumeshasikia kama alivyosema kamanda wetu wa polisi mkoa kwamba asilimia 36 ya askari wetu wameenda kwenye mafunzo ili wapande vyeo. Sasa manake hata wale tuliokuwa nao wamepungua ili wapande vyeo, na sisi tunafurahi kwa sababu wakipanda vyeo sio kwamba watapelekwa tu maeneo mengine, watakuja na hapa, lakini watakuwa na mambo mazuri mazuri humu kwenye mabega. Kwa hiyo niungane na wewe kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zoezi hili alilolifanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana mkoa wa Mbeya kwa kutusaidia hao maaskari wetu waende huko wakapate huo uzoefu, lakini pia wakajifunze mambo mapya kutoka kwa watu wengine, waje watusaidie kwenye jamii yetu, na wengine watakaopanda pengine vyeo vikubwa sana wataenda maeneo mengine, naamini huko watafurahia utendaji kazi wao, kwa sababu viongozi walioko hapa Mbeya wa polisi wanaenda vizuri sana na jamii. Kwa hiyo polisi sio adui wa jamii, na sisi wote ni mashahidi kwa namna mnavyoshiriki kwenye hili zoezi. Wao wanawapa mafunzo, wanawasaidia. Kama hivi tunazungumza kuhusu vifaa, wao wanaleta hizo taarifa na sisi tunaweza kujitahidi kuendelea kuboresha hapa na pale. Baada ya kulishukuru jeshi letu la polisi, lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana mdau wetu ambaye ni Raphael Group. Hawa kwa leo wametusaidia sisi wanapolisi jamii, lakini wanafanya shughuli nyingi sana hapa Mbeya mjini. Kila wakifuatwa kwenye michango wanajitoa sana. Mimi niwashukuru sana sana kwa kujitoa kwenu.
Hawa jamani, nyinyi ni mashahidi, wanashirikiana na sisi kwenye michezo kutufanya afya zetu zikae sawa, lakini kwa sababu tunafahamu michezo inatuweka pamoja, basi wao kama wadau pia wa michezo tunawashukuru na muendelee kufanya hivyo, kwa sababu leo tumepata hivi vifaa tunashukuru, lakini uhitaji bado ni mkubwa na tunaamini mtaendelea kushirikiana pamoja na sisi. Sasa kwa upande wa michango mingine inayotolewa hapa, juzi juzi tu tulikuwa hapo magereza yetu ya Rwanda, walipeleka vifaa vingi kabisa pale vya michezo na zawadi pia. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Ulinzi shirikishi oye! Kwa hiyo naamini hilo tutaendelea kulifanyia kazi, lakini kwa siku ya leo kwa mchango uliotoa wa tochi 400, filimbi 400 na betri 800 tunakushukuru sana sana. Na katika shukrani za mwanzo sikuwa nimemtaja mkurugenzi, nilimwacha mahususi kwa sababu katika huu mchango uliotolewa wa betri 800 ni dhahiri betri huwa zinaisha baada ya muda. Kwa hiyo zile betri zitatakiwa zitolewe nyingine. Na kwa sababu tutaenda kuzungumza na viongozi wetu wa mitaa, kwa maana ya watendaji wa mitaa, lakini pia wenye viti wa mitaa, tutaweka utaratibu mzuri ili mkurugenzi betri zile zinapoisha muda wake basi aendelee kutusaidia ili tusianze sasa kupita mitaani kukiwa na giza kwa sababu betri za arafa zimekwisha.
Jina naitwa Rafael Simon Ndelwa, ni mdau wa maendeleo katika mkoa wa Mbeya, lakini mimi ni mfanyabiashara na ni mjasiriamali. Nitoe wito kwa wajasiriamali wenzangu wa mkoa wa Mbeya. Vikundi vya ulinzi shirikishi ni vikundi ambavyo vinahitaji kusapotiwa na vinahitaji tuvitie moyo. Wasemaji waliopita wamesema kwamba vikundi hivi vinajitolea, vinalala kwenye baridi. Basi ni jukumu letu kwa wingi wetu wana Mbeya tuone tunatakiwa kuchangia. Sio lazima ufanye kama alivyofanya Rafael, uwe na shilingi 200,000, uwe na shilingi 300,000. Unaweza ukaanza kuchanga hata shilingi 10,000, utakumewezesha kufanya mchango katika vikundi vya ulinzi shirikishi. Tuone tu namna gani michango hiyo itafika. Nina imani wadau wapo na wapenda maendeleo ni wengi. Kwa hiyo na wale wafanyabiashara ambao Mungu amewajalia kidogo, basi wasisite kuona tunaweza kuwawezesha watu wa vikundi vya ulinzi shirikishi ili waweze kufanya kazi nzuri huko mitaani, na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tuone namna ya kuwawezesha hata kupata makoti ni jambo jema, ili kuona namna gani tunaweza tukafanya hawa watu angalau wakapata namna ya kujistiri. Hali ya Mbeya sasa hivi ni baridi, haifichiki kwa kila mtu anaona na anajua. Kwa hiyo mimi kama mdau nitaendelea kuwafikishia salamu wenzangu, lakini nafikiri yoyote atakayeona klipu zikipita kwenye mitandao, hata aliyeko Dar es Salaam, ni mradi ni mwana Mbeya, aone kuna sababu ya yeye kuchangia maendeleo ya Mbeya hasa katika ulinzi. Tunaamini sasa hivi jiji letu limetulia katika ulinzi, hatusikii matukio ya ajabu ajabu, ni kwa sababu kuna watu wengi wamejitolea kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Wana Mbeya, tujitokeze tuweze kuchangia, tuone namna ya kufanya ulinzi uendelee kuimarika, hasa kwa kumsupport RPC wetu wa mkoa wa Mbeya, OCD wa mkoa wa Mbeya na wote ambao wanafanya kazi ya ulinzi katika mkoa wa Mbeya. Tunaamini wote wanashirikiana vizuri na ndio maana mkoa wetu umetulia. Nikushukuru sana Dr. Tulia hasa kwa kuendelea kusapoti na kusimama vizuri katika mkoa wako, kwa kuwa bila sauti yako labda kuja kunishawishi mimi kama mdau wa maendeleo huenda nisingekuwa hapa leo. Lakini sauti yako ikitoka ikaenda kwa mdau mwingine na mwingine, nina imani hichi tunachokisema saizi hapa ni kitu kidogo sana kwako mheshimiwa. Endelea kufanya kama ulivyofanya kwangu ili tuone namna ya kumsaidia Matei kuimarisha ulinzi katika mkoa wa Mbeya.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.